Nataka niwaambie tu wakati ambao Argentina wana Messi, Zambia pia wana Messi wao.
Nani?
Joshua Mutale Budo. Si ni Messi? Au? Si ni Messi tu
Messi wa wapi huyu? Huyu aliyekataliwa?
hapa aliofika tukasema ni Messi.
Ah.
Na tetesi zina
Huyu ni SGR.
Joshua Budo.
Ahmed bwana.
wakati ambao Joshua Mutale Budo akiwa amekwenda pale Adala, sasa tetesi zinasema kwamba pengine akarejea ndani ya klabu ya Simba, na taarifa hiyo imeitaarifu Simba Sports Club kuwa haina mpango wa kumsajili moja kwa moja kiungo wake wa ushambuliaji raia wa Zambia Joshua Mutale akiwa na umri wa miaka 24 mpaka hivi sasa, ambapo mkataba wake kwa mkopo unamalizika Juni 30, yani zimebaki kama siku ngapi tu hivi mkataba wake umalizike.
Ah, nchi ngumu hii. Njoeni mchukue mzigo wenu huku.
Kwa hiyo Joshua Mutale rasmi kurejea ndani ya klabu ya Simba mwanzoni mwa msimu wa 2026 27 kama hatima yake na ili kumalizia hatima yake dhidi ya Simba. Miezi 6 imeshindwa kumfanya Joshua Mutale kung'aa ndani ya Al Adala. Ndio mwisho wa Joshua Mutale. Yaani miezi 6 ambayo alikwenda kule kuitumikia hii Adala, anarudishwa. Maana yake ni ameshindwa kutimiza kile ambacho Adala walikuwa wakikihitaji. Juma.
Unajua kuna kitu kimoja katika maisha ya kimpira, si ndio? Kuna wachezaji ambao wapo walishindwa kucheza sehemu moja wakaenda sehemu nyingine wakaenda wakaperform, si ndio? Niliiona hiyo kwa upande wa Yacouba Songne, msimu wake wa kwanza akiwa na Young Africans alikuwa ni top scorer, alimaliza ligi akiwa na magoli 10, lakini msimu uliofuata baada ya Yanga kufanya maingizo mapya pia alikuwepo na akaja akapata injury, si ndio? Msimu uliokuja kabisa alikuta ni Yanga ambayo ipo kwenye ushindani. Malengo ya Yanga kushindana tu na kumfunga Simba tena alikuwa shapotea. Malengo ya Yanga ilikuwa ni kushinda ubingwa, lakini na kupambania nafasi kwenye upande wa CAF Champions League. Walimtoa pale wakampeleka kwa mkopo EF kama mnakumbuka. Alienda Yacouba Songne, alienda akauwasha moto, kitu ambacho kilimpelekea pia kutamaniwa na baadhi ya timu zingine, na alikuja akaondoka before ya sasa hivi tena kuweza kurejea kwenye upande wa ligi ya Tanzania. Kwa hiyo mchezaji kutoka sehemu moja kupelekwa sehemu nyingine kwa mkopo haimaanishi kwamba ndo basi tena kwenye upande wa maisha ya kimpira, lakini watu wanakutafutia nafasi. Inawezekana sehemu ambayo uliopo kutokana na ushindani ambao upo umekosa nafasi ya wewe kucheza kila wakati, na pengine watu wameona una talent ambayo ipo na hawahitaji kuiona talent yako ikifanyaje, ikienda ikipotea zaidi, kwa sababu mchezaji kama Joshua Mutale kutoka kwenye ligi ya Tanzania na kwenda kwenye ligi nyingine nchi tofauti, tafsiri yake ni kwamba ameadvance huyo, si ndio?
Ikipotea.
Kule umepelekwa kwenye level nyingine. Sasa hebu tuonyeshe, pengine inawezekana huku mazingira yalikuwa yanakuaffect au kuna baadhi ya changamoto za hapa na pale zimekufanya usifanyaje, usiperform, lakini unaenda na kule nako pia changamoto inakuja ni hiyo hiyo ya kushindwa kufanyaje kwa convince ambao hao uko nao. Situation nyingine iliyopo, juzi nimeona Kibu Denis amesaini mkataba mpya. Mchezaji kama Steven Desse Mukwala naye pia amesaini mkataba mpya. Kwa hiyo unaona kwamba hawa baada ya kupelekwa kule ni Al Ittihad, si ndio?
Mkataba mpya.
Kuna namna wameonyesha improvement kwamba bwana, sisi tulitoka kwa mkopo tumekuja huku, tumekuja kuonyesha. Ni kama vile ambavyo biashara ya Nickson Kibabage kutoka Singida kwenda Young Africans. Msimu wa kwanza tu Kibabage alienda akauwasha. Na biashara ilikuwa inazungumzika, Masanza alikuja akazungumza akasema kwamba hawa ni wachezaji ambao, huyu ni mchezaji ambao tumewapa Yanga kwa mkopo. Lakini baada ya hapo Young Africans ilibidi wakae chini na Singida na Kibabage, bwana huyu huduma yake sisi tumeipenda. Kwa hiyo sisi tunamuomba tumsajili moja kwa moja. Kwa hiyo kuna muda unapewa nafasi ya wewe kujiuliza tena. Lakini ukipewa nafasi ya kujiuliza na ukashindwa kutoa majibu, tafsiri yake ni kwamba wewe umeshindwa kuendana na hapo.
Inakuwa tofauti.
Kwa hiyo nachokiona kwa upande wa Joshua Mutale na Simba hapa katikati kuna namna ambavyo hata mimi nilishai kuhoji, kwa sababu Deborah Fernandez wakati anasajiliwa kwa mara ya kwanza kapewa miaka 3. Steven Desse Mukwala mkataba wake wa kwanza na Simba alipewa miaka 3, si ndio? Joshua Mutale alipewa miaka 3. Huu ni msimu wa pili, na maana msimu unaofuata ni msimu wake wa mwisho akiwa na Simba Sports Club. Mchezaji pekee ambaye alipewa miaka midogo kwenye mkataba wake alikuwa ni Jean Charles Ahoua ambaye alipewa ni miaka 2 tu pekee. Kwa hiyo niliona kwenye upande wa soko la usajili kwa upande wa Simba wamekuwa na huo ukomavu, kwa sababu wachezaji wengi tumekuwa tunasajili kwa miezi 6 au mwaka mmoja Lakini kwa Simba ilikuwa tofauti, ilionyesha imani ya kukubaliana na ule usajili ambao wao wamefanyaje, wameusajili. Kumpa mchezaji miaka 3 kwenye ligi ngeni una riski, kwa sababu watu hawajamuona kwenye macho yao. Kwa hiyo kwa upande wa Joshua Mutale ameshindwa hapo. Sasa tusubiri kuona maamuzi ya viongozi wa Simba, aidha wanaweza wakaterminate mkataba ambao yuko nao, aidha wanaweza wakamchukua kwa ajili pia ya msimu ujao.
Mkenge, urejeo wa Joshua Mutale ndani ya klabu ya Simba unakwenda kuweka hatari nafasi ya Elie Mpanzu pamoja na Anicet Oura.
Ah. Hasa Mutale anamtisha nani?
Yaani kwamba hana wa kumtisha.
Hana chochote Mutale na hawezi tena Simba.
Wachezaji wanabadilika, Mkenge.
Wanakuwa rangi ya kijani au nyekundu.
Sipo chini ya Steven Barker.
Yeah.
Steven Barker unajua hajamuona Mutale.
Ah,
sawa. Steven Barker anaweza akaamuru bwana, hebu ngoja tuende naye pre-season.
Kwani subiri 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 Juma, sisi wote hapa tupo.
Kwa uchache sana.
Mzee wangu General Crescentus Magori amesema jambo la kipagani abakie tunaliacha kwa Steven Barker.
Yes.
Oji kamuona.
Kamuona nani?
Yaani Barker kamuona nani Onana? Nani yule kipa nani?
Kamara.
Kamara.
Au anazungumza sio anakutana?
Usiniambie habari ya kukutana kaka.
Ngoja nikwambie kuna kuzungumza. Unajua hata leo hii ngoja nikwambie kitu kimoja. Maamuzi ya Mutale kuondoka au kubaki Simba lazima atahusishwa pia na mwalimu. Na pengine ataomba nafasi ya kutana na Joshua Mutale.
Hivi Kaka, jambo la Mutale kunyolewa linahitaji hata mwalimu ashirikishwe.
Lazima.
Tusimpe dhambi mwalimu bwana, Mutale hawezi.
Mimi siko na upande wowote kati ya kuhatarisha nafasi za Elie Mpanzu Kibisawala ama kutohatarisha nafasi hiyo.
Hawezi.
Na tuko hapa kwenye Sports Gear, usiondoke. Zipo taarifa nyingine za moto ambazo zitakuja kumalizia kwa upande wa anga la kimataifa.
Mutale nao kuwachengua watu.